Ebana, mapema kabisa siku hii ya leo Baraza la Sanaa la Taifa BASATA lilitoa barua ya kumwita msanii Dulla Makabila kuhusiana na kujadiliana na ngoma yake mpya ya Pita Huku. Kama unafuatilia kwenye page ya Instagram ya Dulla Makabila, hiyo ngoma sasa hivi iko trending, video yake kwenye mtandao wa YouTube ikiwa trending namba 1. So BASATA walitoa hiyo barua ya kutaka kujadiliana naye, na muda mfupi uliopita mbunge wa jimbo la Muheza na msanii wa hip hop, namzungumzia Mwana FA, yeye alishare ujumbe wake kuhusiana na barua hiyo aliyoitwa Dulla Makabila na Baraza la Sanaa la Taifa. Nikinukuu huu ujumbe ambao ameshare Mwana FA, anasema: ni matumaini yangu kikao kilichomuitisha Dulla Makabila kwa walezi wetu BASATA Tanzania akitafikia maamuzi ya kukandamiza sanaa kwa kuzuia ubunifu huu mkubwa. Namwaminia Dr. Mapana kama msanii mwenzetu na siamini ana nia ya kupiga nyundo sanaa iliyotengenezwa kwa akili nyingi hivi. Itakuwa ni kikao kazi fulani hivi cha kuelekezana mawili matatu tu na kijana wake Dulla, pengine hata kumpongeza tu. Hiyo ndio imani yangu. Dude lina maonyo makubwa na kutukumbusha kisanii kabisa kwamba tumejisahau. Turudi kwenye mada yenyewe. Dude kali sana hili. Moja ya singeli ambazo huhitaji kusikiliza mara ya pili ndio ikufikie. Sanaa kabisa. Na mtaa umetikia wito huu. Mambo yote ya humu yapo na yanatakiwa kukemewa. Pita Huku. Akamaliza kuandika mbunge wa jimbo la Muheza na msanii wa hip hop Mwana FA kuhusiana na barua hiyo ya BASATA kumuita msanii Dulla Makabila kujadiliana naye kuhusiana na wimbo wake huu mpya wa Pita Huku. Muda mfupi baadaye naona pia comment ya Dulla Makabila akimjibu Mwana FA kwa kusema asante sana kaka, nashukuru kwa kusimama na mimi katika hili. So as I told you, kwa sasa ngoma hiyo iko namba 1 kwenye mtandao wa YouTube. Nimeona pia list ya masta wengi sana nao wakishare comment zao baada ya hichi alichokiandika Mwana FA. Mtu kama Idris Sultan naona comment yake pale, naona comment ya Wolper Stylish kwa maana Jacqueline Wolper, namuona Jinako Warawara pia naye amecomment, Sheta amecomment, Linex Sande Mjeda pia amecomment, Lord Easy amecomment, umeona bana Prezo kutoka 254 Kenya amecomment, umeona yeah, na Musa Kitale pia mchekeshaji naye amecomment. So nawe una comment gani baada ya kuitazama na kuisikiliza ngoma hii ya Dulla Makabila ya Pita Huku na kuhusu kuitwa kwake kwenye Baraza la Sanaa la Taifa BASATA?